Mume wangu. Mbona umeingia kama vile ueleweki, yaani upo upo tu umenunanuna, una shida gani?
Mimi sina shida yoyote. Changamoto au kwanza nikuulize, mgeni vipi?
Mgeni sio mwangalia chumba ameshalala.
Mimi sina shida mke wangu. Sema ninaumwa, tunajisikia vibaya, kichwa kinauma,
Sasa unauma ndo unune, yaani kama unauma unashinda kuniambia.
kichwa tu ndo kinasumbua.
Kiasi kwamba ni unaingia umenuna, mara uingie bafuni utoke ueleweki, yaani kiufupi sikuelewi na sio kawaida. Kama unauma ungeniambia.
Sijisikii vizuri na kazini naona kama vile mambo hayaendi kabisa.
Hivi kwa mimi mipango yako ya kazi hainishirikisha, si ndio? Yaani na maana gani sasa hapa ndani? Eh?
Hapana, unafahamu wewe ni mke wangu, nakupenda, nakujali, pia nakuheshimu. Kwa nimepangiwa kesho asubuhi safiri, siwezi kupinga.
Hivi unajua mambo yako unafanya ni kisirisiri, yaani sikuelewi siku hizi kabisa.
Mke wangu, hebu tuachane na hayo. Kwanza mchana fundi alikuja?
Ndiyo, alikuja wakati najiandaa kwenda kwenye birthday, ila aliniambia kwamba umemwambia kwamba Amoni amiji.
Yeah.
Kwani kuna nini?
Mke wangu, sikushirikishi kwa hili, naomba unisamehe, lakini kuna CCTV nataka zifungwe.
Hivi, yaani wewe unafanya mambo yako hata unishirikishi. CCTV ya kazi gani? Hauniamini au kisa unasafiri?
Mke wangu,
Mbona uko unafanya mambo yako chini chini unishirikishi? Sasa mimi na maana gani hapa ndani?
hebu calm down mke wangu,
Tusikilizane.
tusibishane, tusilumbane, naomba unisikilize. Nyumba yetu ni kubwa, haiwezi kukaa bila kuwa na CCTV kamera. Tuna vitu vya thamani humu ndani. Kweli sikukushirikisha, nimesema hilo, lakini ni kwa sababu tu unafahamu hapa ndani na vitu vingi. Nyumba kubwa kama hii haiwezi kukaa bila kuwa na CCTV kamera.
Sawa, sijakataa, lakini kwa nini usinishirikishe kwamba mke wangu naweka hivi na hivi? Kwa nini? Yaani kwa nini unafanya vitu vyako mwenyewe? Kwa nini hujanishirikisha kuhusu CCTV camera?
Labda nikukumbushe, juzi hapo si umekuta kule nyuma wamebeba nani, wamekata zile koki za mabomba.
Basi sawa, sawa, nimeelewa, hamna shida. Kwa hiyo kesho nasafiri.
Kesho nasafiri asubuhi.
Utakaa kwa muda gani?
Nitakaa almost wiki moja.
Wiki moja.
Yeah.
Mbona kama unakaa sana?
Hapana, sababu mizigo naenda kuchukua inaenda bandarini. Kwa hiyo inatakiwa niisubirie itoke China, nipokee ndo nije nayo.
Sawa.
Poa, ngoja mimi basi nipumzike mama. Kesho tuwahi.
Sawa mume wangu, pumzika, usiku mwema.
Haya, lala poa. Asante Mungu umeniamsha asubuhi. Asante Mungu ni asubuhi. Bado tena kuniona.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Huyu naye tumika tu apatikane, ana shida gani huyu? Sio poa, sio haki. Ya mwisho sipigi tena.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
We beach boy, ndo mambo gani ya kulia msituni asubuhi asubuhi? Unatuaibisha sisi wanaume bana. Aha, najua sasa unacholilia. Itakuwa ni mapenzi tu ndo yanayokusumbua, sio kitu kingine. Oya, hebu acha ujinga basi, inuka utoke huku bana.
Maisha ni mtihani. Kila aliyepo duniani amepangiwa kuushinda mtihani huo. Bro, si kila unayoyaona ni ya kuyakimbilia. Naamini ipo siku yakikukuta ndio utajua maumivu yake.
Okay. Yeah, hello.
Hello?
Vipi?
Mambo.
Safi.
Hello?
Eh?
Mambo.
Poa yani. Yaani leo ndo umeamua kunikumbuka, si ndio? Yaani mimi yani usiniambie samahani, mimi tangia jana nakupigia simu mpaka leo asubuhi napiga simu, simu yako haipatikani.
Samahani, samahani,
Ni kwa nini?
samahani, jana nilipata majanga.
Ya, ni majanga gani?
Yaani
Ni majanga gani ambayo umepata?
simu yangu jana nilishika simu Amekuta SMS zako na amezisoma. Kwa hiyo hata kublock namba nilifanya makusudi. Nikafuta namba, then kwa bahati nzuri namba zako nimezikariri. Ila usijali, nina jambo jema.
Amenijua ni mimi au inakuwaje sasa hapo?
Hajajua kama ni wewe, ila usijali, nina habari njema.
Eh? Habari gani? Niambie basi. Labda utaweza kuishusha hasira yangu. Niambie.
Mume wangu kapata dharura, amepata safari ya wiki 2. Kwa hata kuwepo hizo wiki 2. So unakuja kumchukua au nije mwenyewe?
Yaani, wala usiulize, jibu tayari nalijua sasa hivi yani. Wewe jiandae. Mimi nakuja kuchukua sasa hivi yani, hata sihitaji maelezo.
Nakusubiri.
Okay. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani kwani uone aisee, unanipamiaje hapa aisee muda wote na kukwepa unaendelea kunifuata vipi kwani? Yaani watu wengine sijui vipi. Hukuniona muda wote na kukwepa.
Dada yangu nakuomba samahani dada.
Wewe samahani inasaidia nini ushaniparamia mimi saa hizi? Yaani mijitu mingine kuletana tu mikosi asubuhi asubuhi. Samahani yako inasaidia nini? Wewe muda wote mimi nakupisha na kukwepa unioni. Yaani kutiana tu mikosi asubuhi asubuhi, watu wengine sijui vipi.
Dada yangu si nishakuomba msamaha. Mimi hapa nilipo moja haikai mbili haisimami. Naomba unisamee, nimekuparamia kwa bahati mbaya dadangu.
Sasa wewe kuvurugwa kwako mimi kunanihusu nini? Yaani watu wengine Hivi tukiamua tu kuchanganyikiwa barabarani hapa tutatembea?
Nisamee tena mambo mengi.
Kutiana mikosi tu asubuhi asubuhi.
Dadangu si nishakuomba msamaha lakini
Hata kama angalia njia wewe ukitembea. Ala, watu wengine mikosi tu kutiana asubuhi asubuhi. Tukichanganyikiwa watu tutatembeaje? Huyu sijui vipi. Lucy, tafadhali hata leo nimekukuta huko.
Karibu.
Shoga yangu nimekumisi hatari.
Aisee, mwenyewe nimekumisi, umepotea ndugu yangu.
Nipo.
Vipi lakini?
Poa.
Mzima?
Uko poa?
Niko poa.
Asante.
Umepotea.
Afadhali hata nimekukuta.
Niambie.
Yaani nimevurugika huko nilikotoka.
Nani tena amekuvuruga asubuhi hii?
Kuna boya nimekutana naye hapo kati ameniparamia yani.
Achana huyo boya.
Nimemtukana ehe.
Kuna umbea mpya mama. Hey. Unakajua kale kadada ambacho kamekondeana. Kile. Yule nani yule mke wake na Umeshamjua eh?
Ah, sawa, shamjua. Sawa. Ngosha. Ehe.
Jana kimeumana. Si amefumwa. Kafumwa na yule mume wake alikuwa kwenye gari, amefumwa na yule na nani yule? Yule mkaka mweupe hivi dereva bajaji yule.
Ah, sawa ehe.
Jana sikafumwa na mume wake. Sijui hata nianzie wapi.
Wewe mbona unakatisha hii mchangamko nipe umbea. Nimechoka hadi si nikae wapi?
Jana sikafumwa na mume wake.
Anatoka na yule kaka.
Sasa je? Kwani yule soba habagui yule? Anatoka na yule kaka kafumwa tena kwenye bajaji.
Jamani yule Ngosha anateseka.
Anateseka sana yule kaka jamani. Si atafute mwanamke mwingine.
Ikawaje? Ikawaje?
Ikawaje? Jana wamekimbizana. Mwingine na yuko kwenye toyo, mwingine kwenye gari. Yaani yule mdada ni simuelewi kabisa yani. Sijui ana shida gani yule, sijui ana pepo la ngono yule.
Lakini kanaonekana. Mimi nilishakwambia
ndio maana akanenepi. Kapo kapo tu kama mishipa imetoka hivi.
Ikawaje? Ikawaje? Ikawaje?
Ai, sijui hata ilikuweje.
Afu wewe Lucy unaniuzi.
Kwa nini tena
jamani? Sasa mambo gani kupeana umbea nusu nusu? Yaani wewe
ndio umeshaanza
Kwanza nimefurahi alivyofanyiwa eh. Haya, sasa wewe unanipaje umbea nusu lakini?
Sasa na wewe shoga yangu. Si ndio pamepambazuka? Leo ndo nitaupata wote. Ikifika jioni pale ofisini kwako nakuja nikwambie mambo yote.
Sasa uje na kitu robo.
Oh. Unajua nini? Nije na kitu robo. Nakuja na kitu kamili.
Yaani at least hata nimepita hapa kidogo. Roho imetulia. Wewe nilikuwa naendelea kugombana na wateja.
Ulitupa mkopo kwa sababu ya umbea. Na unapenda umbea.
Wewe mwenyewe unaupenda.
Ah, mimi wala.
Sasa unachungulia manyumba ya watu kwa
Jioni nitakuja nikupe umbea wote.
Sasa ule wako mama.
Mimi sasa he.
Master, Pasco kanikabidhi.
Kazi nzuri. Kuamini sana. Kazi ni nzuri.
Asante Master kwa kuniamini. Master, mipango yetu mbona inarudi nyuma? Tumefikia wapi?
Yeah. Kweli. Lakini nikuhakikishie kwamba kila kitu kipo sawa. Ni kweli sijakwambia na hatujazungumza muda mrefu kuhusu hilo swala, lakini kila kitu kipo sawa. Kwa ujumla tayari ninao vijana watatu ambao tayari wapo mjengoni, na kwa hivyo kila kitu kipo sawa, na muda si mrefu utapokea majibu mazuri. Kwa ujumla pia ni kwamba sisi tunatumia akili nyingi sana. Hivyo kuanzia sasa tarajia majibu mazuri.
Sawa Master, nimekuelewa. Nilichopewa nikuleteni, nikifikisha sina budi kuondoka. Asante pia kwa kinywaji.
Karibu sana.
Master, nimekuelewa.
Yeah. Karibu sana. Na unajua sisi tunatumia akili.
Sio nguvu. So acha akili ifanye kazi. Tutashinda sasa.
Nashukuru kwa kinywaji.
Yeah.
Asante. Halo. Kila kitu kimeshaenda sawa. Nitakuelekeza vizuri nikija.